Mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Sasa kidogo shika. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo kila changamoto za familia leo nazifuta kwa damu ya Yesu. Changamoto za kila aina, changamoto za kutamkiwa, changamoto za kuambiwa, changamoto za kuchorwa, changamoto zilizoandikwa mahala popote, leo nazifuta kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu sasa, naomba ukae. Amen. Tunaendelea. Jana tulianza somo kushinda changamoto za kifamilia, kushinda changamoto za kifamilia. Nikasema ya kwamba ukisema mtu ainue mkono, ambao wenye changamoto wainue mkono, unaweza ukaona 100% ya watu walioko hapa tutainua mikono. Tutainua mikono kwa sababu ndani ya familia kuna vikwazo vingi, kuna vizuizi vingi, ziko changamoto nyingi zinaibukia kwenye familia na zinakuwa ni chanzo ama cha kutuzuia ama cha kutupinga ama cha kutufanya tusiwe wale ambao sisi tunataka. Na ndio maana kuna mambo umeyabeba sio kwa sababu umezaliwa. Kuna mambo umeyabeba sio kwa sababu umekosea. Kuna mambo umeyabeba kwa sababu ulipitia kwenye tumbo la mama fulani, au ulizaliwa kwenye familia fulani, au ulitoka kwenye ukoo fulani, au umetokea kwenye kabila fulani. Kuna mambo unayo kwa sababu ya familia uliyozaliwa, kwa sababu ya ukoo uliozaliwa, kwa sababu ya mama na kwa sababu ya baba. Na ndio maana unaweza ukaona mambo yako hayaendi, vitu vyako haviendi, mipango yako haikai sawa. Haikai sawa sio kwa sababu haitaki kukaa sawa, haikai sawa kwa sababu kuna shida ndani ya familia. Na ndio maana utaona jambo kwenye familia, utamwona mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Ibrahimu ana changamoto za kuzaa. Amemwoa mke anaitwa Sara, amechelewa kuzaa mpaka anakuja kuzaa mtoto wa uzeeni. Unamwona kile kilichomtokea baba Ibrahimu kimemtokea mwanae anaitwa Isaka. Kile kilichomtokea Isaka kimemtokea tena mwanaye Yakobo kupitia Raheli. Unaona tena kitu kingine ya kwamba kwenye familia ya Ibrahimu au kwenye ukoo wa Ibrahimu watoto wazaliwa wa kwanza hawapewi baraka. Kilichotokea kwa Ishmaeli kilitokea kwa Esau. Kilichotokea kwa Esau kilitokea kwa Manase. Kitu kile kile kinafuata damu ya familia, ambazo zinakuwa ni changamoto za familia ambazo zinafanya familia yako au wewe usikae mahala, usifanikiwe, usipenye, usishinde, kwa sababu kuna shida ndani ya familia yenu. Ukisema kuna shida, mtu mwingine anaweza asielewe. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, mama ni mama na mimi ni mimi. Ndiyo, mama ni mwingine na wewe ni wewe, lakini kuna vitu ulivyo navyo wewe pia viko kwa mama, na kuna vitu ulivyo navyo wewe vilikuwa kwa baba, na ndio maana kuna mambo yanakupata kwa sababu ya vile vitu ulivyo navyo. Na ndio maana wiki hii wataeleweka, kitaeleweka kwa jina la Yesu. Nikasema jana tutaanza kuongea matatizo yanayoweza kuifuata damu ya familia, matatizo yanayoweza kuifuata damu ya familia. Nikisema matatizo yanaweza kufuata damu ya familia, hiyo ni kweli na amina. Na ndio maana unaweza ukaenda hospitali, ugonjwa alionao baba na wewe ukapimwa unao, ugonjwa aliokuwa nao babu na wewe ukapimwa unao, ugonjwa aliokuwa nao shangazi na ukapimwa unao. Tatizo la macho.
Sababu una chembe chembe za zile damu, una kitu cha ile damu. Utaona kwenye kitabu kile cha Mwanzo, twende kwenye kitabu cha Mwanzo kidogo pale. Mwanzo ni pazuri sana nikipaanzia, maana patatupa picha kamili. Nianze Mwanzo ile sura ya 49. Nianzie Mwanzo ile sura ya 49. Hii Mwanzo sura ya 49 kuanzia ule mstari wa kwanza utamwona Yakobo anawaita wanaye, anawaita wanaye ili aweze kuongea nao. Lakini alipowaita wanaye aliwaambia, njoni niwaambie yatakayowapata siku za usoni, au njoni niwaambie yatakayowapata siku za mbele, au njoni niwaambie yatakayowapata baadaye au miaka ijayo, au yatakayowapata watoto wa watoto wenu. Hebu mtumishi wa Mungu, hebu anza mstari wa kwanza pale.
Amen. Mwanzo sura ya 49 na ule mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Yes.
Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu.
Unaona, Ruben ni mtoto wa kwanza wa kuzaliwa kwa Yakobo, na mtoto huyu mama yake anaitwa Lea. Ruben akamkosea baba yake. Alipomkosea baba yake, baba yake anamwambia Ruben, Ruben, kuanzia leo ukuu, yaani kwenye mtu mwenye damu ya Ruben hawezi kuwa kiongozi, hata kuanzia akiwa chekechea mpaka akiwa mzee hawezi kuwa kiongozi wowote au wa mahala popote au wa kitu chochote, hawezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo unakuta ya kwamba ndani unaweza ukawa na kiu ya uongozi, lakini kwa sababu kuna vitu vimetamkwa na vile vitu vinatembea na damu. Sasa nenda Mambo ya Nyakati wa kwanza, alafu uone ule mstari wa 5, uone haya maneno huyu baba anamwambia mwanaye Rubeni. Alafu sasa njoo uone kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 5, alafu nisomee mstari wa kwanza uone hili jambo lilikuwaje, liliendaje, lilileta athari gani, kilitokea nini? Hebu soma mtu wa Mungu.
Amen. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza.
Unaona, anasema kabisa, angalia, Ruben wewe ni mzaliwa wa kwanza. Ruben alikuwa mzaliwa wa kwanza kupitia mke wa kwanza wa Yakobo, lakini sasa ile haki yake ya uzaliwa wa kwanza ikahamishwa kwa watoto wa Yusufu kwa sababu ya kosa la baba, kwa sababu ya jambo baba alilifanya, kwa sababu kuna kosa baba alilifanya. Biblia inasema na kuanzia hapo nasaba. Ukiangalia ile nasaba, maana yake vinasaba, maana yake zile chembe chembe za damu, zile alama za damu zihesabiwe kulingana na uzao wa Rubeni. Kumbuka nasaba kwa Kiingereza ni DNA. Zile alama za damu zisihesabiwe tena kulingana na Rubeni. Kwa hiyo ukitaja watoto wa kwanza au wajukuu wa kwanza wa Yakobo, sio Ruben tena, unaanza na Efraimu, Manase. Kwa nini Efraimu, Manase na sio tena watoto aliozaa Ruben?
Kosa baba lilifanya, na ndio maana hata sisi leo kuna makosa wazee wetu walifanya kule nyuma, kuna makosa babu alifanya, kuna makosa bibi alifanya, kuna vitu vilifanyika kwenye familia, na vile vitu vilivyofanyika kwenye familia vinatufuatilia, vinatuandama. Na ndio maana pia utaliona hili neno kwenye Kumbukumbu la Torati, utaliona waziwazi Mungu anaongea mwenyewe. Uone kitu ambacho Mungu anakisema mwenyewe kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lengo ni nini? Lengo ni uelewe, ili uweze kujua ya kupasaye kutenda, ili uweze kujua ni nini natakiwa kufanya, ni wapi natakiwa kupiga, ni wapi pamenifunga, ni wapi pamenishikilia, ni wapi pamenikamata, siwezi kufanikiwa, siwezi kupata, siwezi kushinda, siwezi kufanikiwa. Majeshi, majeshi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu wewe unang'ang'ana kufanya, kuna vitu wewe unang'ang'ana, unapambana ili usipate, ili uvipate, lakini uvipati kama inavyotakiwa, kwa sababu kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinawafuatilia, kuna kitu kinawashika, kuna kitu kimeikamata familia yenu, inaiweka familia yenu kwenye matatizo. Ndani kuonyeshe kwamba baba anaweza akafanya kosa, baba anaweza akafanya kitu, baba anaweza akafanya jambo, lile jambo alilolifanya likaendelea, likasogezwa, likapita kizazi hadi kizazi, ili uweze kujua unapopiga unapigaje, unapopasua unapasuaje, ukivunja unavunjaje. Amen. Tuone kitabu cha Hesabu, kwenye kitabu cha Hesabu ili uweze kuelewa vizuri zaidi. Kwenye Hesabu ya sura ya 14, Hesabu ile sura ya 14 na mstari wa 18. Nataka uone kwamba uovu wa baba unaweza ukahama kwa watoto, au uovu wa mama unaweza ukatoka, unaweza ukasafiri, unaweza ukahama kizazi kimoja ukaenda kizazi kingine. Hebu soma, mtu wa Mungu.
Amen. Hesabu sura ya 14 na ule mstari wa 18. Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao.
Mwenye kuwapatiliza wana uovu wa baba yao. Amen. Pia ukiangalia pia kwenye kitabu kile cha Mwanzo utaliona kosa la Shemu, kosa alilofanya Shemu ambaye alikuwa ni mtoto wa Esau, ni mtoto wa Nuhu. Kosa alilofanya mtoto wa Nuhu, badala Nuhu wala kumlaani mwanaye, alilaani wajukuu, alilaani wale watoto wa Shemu, na ile tatizo likaanza kusafiri kwenye kizazi cha wale watoto. Na ndio maana unaona hivi, wewe umetokea kwenye kizazi ambacho unakuta baba walikuwa wanafanya matambiko, bibi alikuwa anafanya matambiko, au ndani ya familia kulikuwa na mgango wa kienyeji, kulikuwa na matambiko, kulikuwa na ushirikina, kulikuwa na mikombe ya kichawi ndani ya familia. Ujue unapokuwa kuna mganga wa kienyeji ndani ya familia, maana yake ndani ya familia ipo madhabahu ya giza, ipo madhabahu ya kishetani, ipo madhabahu ya kuzimu ndani ya familia. Kwa nini? Anapokuwepo mchungaji ndani ya familia, maana yake kuna madhabahu ya Mungu ndani ya familia. Anapokuwepo kuhani wa kishetani, kuhani wa kishetani ni mganga wa kienyeji, kuhani wa kishetani ni wachawi, kuhani wa kishetani ni washirikina waliobobea. Hawa ndio makuhani wanaomwakilisha shetani hapa duniani. Na wanapokuwa na mwakilisha shetani hapa duniani, yale makosa yao au yale anayoyafanya yanaweza yakasafiri na damu, yanaweza yakaenda na damu, yanaweza yakawafuatilia watoto.
Wa yule baba au watoto wa yule mama. Na ndio maana utaona ya kwamba Mungu aliapa atafuta uzao wa Ahabu. Kosa la Ahabu lilisababisha kizazi cha Ahabu, yaani Ahabu na wanaye na wajukuu zake na watoto wa watoto wa watoto wa Ahabu wote wakafa. Wanakufa kwa nini? Kuna mahala baba yao alifanya mambo, kuna makosa aliyafanya mama yao, na ndio maana leo tunaenda kuyafuta hayo makosa yaliyokamata familia yenu, yaliyokamata ukoo wenu, yaliyowakamata mkae chini ya laana, yaliyowakamata mkae chini ya vifungo, yaliyowakamata mkae chini ya shida. Leo yanakatwa kwa jina la Yesu. Unaliona kosa lingine amelifanya baba Yoabu kwenye kitabu cha Samueli wa pili, analifanya kosa baba Yoabu, na kosa analolifanya baba Yoabu linaleta shida ndani ya familia, linaleta matatizo ndani ya familia, linaleta magonjwa ndani ya familia. Samueli wa pili, Samueli wa pili pale, anza kusoma mstari wa 22. Tusome stori ndefu ili tuelewane. Samueli wa pili ile sura ya 22. Samueli wa pili ile sura ya tatu, ile sura ya tatu anzia mstari wa 22. Samueli wa pili ile sura ya tatu anzia mstari wa 22. Nataka tusome kisa hiki ili uweze kupata picha, ili uweze kuelewa. Na ndio maana utakapokuwa unaomba, utaomba kwa bidii, utaomba kana kwamba hautaomba tena. Kwa nini? Ndani ya familia ndio kitovu cha matatizo yetu, ndio chanzo cha matatizo yetu, ndio shida zetu zimelala pale, ndio magonjwa yamekaa pale, ndio matatizo yamekaa pale. Yaani kuna vitu unavipata chanzo chake ni ndani ya familia. Kuna vitu baba alifanya, kuna damu familia yenu imemwaga ambayo haina hatia. Ile damu inaongea, ile damu inalalamika, ile damu inalia, na kwa sababu ya ile damu nakuta matatizo kwenye familia yenu yaishi. Lazima leo hiyo damu inyamaze, inyamaze, inyamaze kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nisomee mtumishi wa Bwana.
Amen. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 22. Na tazama, watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini, wakaleta mateka wengi pamoja nao. Lakini Abneri hakuwako Hebron kwa Daudi, maana alikuwa amemruhusu naye amekwisha kwenda zake kwa amani.
Huyu anaitwa Abneri. Abneri kwanza ni nani? Abneri ni amiri jeshi mkuu wa jeshi la Sauli. Huyo ndiye alikuwa kiongozi wa jeshi la Sauli. Sasa huyu Abneri baada ya Daudi kuwa mfalme, Abneri akaja kwa Daudi, wakapatana na Daudi kwa sababu ya vile vita vya yeye na Sauli, kwa sababu walikoseana, akaja kuombana msamaha, wakaelewana, wakasema jamani, yaishe yaishe. Kwa hiyo Abneri akawa ameondoka, ameshakuja kwa Daudi, amemsalimia Daudi, ameondoka. Yoabu anarudi kutoka vitani. Endelea mtumishi wa Bwana.
Inaendelea mstari wa 23. Hata Yoabu na jeshi lote waliokuwa pamoja naye walipofika, watu wakamwambia Yoabu wakisema, Abneri mwana wa Neri alikuja kwa mfalme, naye amemruhusu, naye amekwenda zake kwa amani. Basi Yoabu akamwendea mfalme akasema, umefanyaje?
Naona Abneri kile kitu likamuuma, hichi kitu umefanya, yani umemruhusuje huyu, umemruhusuje huyu jamaa akaondoka? Ehe.
Tazama, Abneri amekuja kwako, mbona umemruhusu? Naye amekwisha kwenda zake. Wewe wamjua Abneri mwana wa Neri, ya kuwa alikuja ili kukudanganya, apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akajue yote uyatendayo. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi, akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira. Lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebron, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na Ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana.
Unaona sasa, Yoabu akamwita Abneri mwana wa Neri, na baada ya kumwita akamchoma upanga wa tumbo akamuua. Analipiza kisasi cha mdogo wake anaitwa Asaheli ambaye alifia vitani kipindi cha Sauli, wakati wa Sauli, wakati Daudi na Sauli wanapigana. Kwa sababu ya ile vita, kajikuta kwamba Yoabu mdogo wake amefariki. Kwa hiyo sasa yeye kusikia Daudi na Abneri wamepatana kikamuuma, yeye akamfuata Abneri akampiga kisu cha tumbo. Daudi akasikia. Daudi alikuwa na habari wakati Yoabu anafuata. Daudi alikuwa na taarifa wakati Yoabu anaenda. Na sasa Yoabu ameenda, amemuua Abneri. Daudi anasikia sasa. Endelea mtumishi wa Bwana.
Amen. Endelea kusoma. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu na au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni.
Unaona sasa, baada ya Daudi kusikia, Daudi akasema, namba moja alisema nini? Namba moja akasema yeye na ufalme wake wanajitoa kwenye kifo cha Abneri. Hawana hatia, hawajakosea, na hawajakosea sio leo tu, hawajakosea milele. Amen. Baada ya kujitoa akaanza kutamka maneno ambayo anasema asikosekane. Asifanye nini? Asikosekane. Sasa unaona hiyo neno asikosekane, unakuta kuna mzazi amekosea na yule mtu kweli ana hatia. Biblia imeshasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kama laana isiyo na sababu haimpati mtu, laana yenye sababu inampata mtu. Amen. Kwa hiyo unakuta ya kwamba iko sababu haya mambo yanafuata familia yenu, iko sababu, na sababu yenyewe ni wazazi, sababu yenyewe ni bibi, sababu yenyewe ni babu, sababu yenyewe ni kaka ndani ya familia. Kuna jambo amelifanya, kuna jambo amelitenda, kuna vitu vilifanyika kwenye familia yenu, vile vilivyofanyika vikazaa laana, vikazaa matatizo, vikazaa magonjwa, vikazaa shida, vikazaa balaa, vikazaa mikosi, vikazaa kutokuzaa, vikazaa kutokuolewa, vikazaa vitu ambavyo haijuzu mwanadamu kuvitamka. Na mimi nasema leo iko damu ya Yesu Kristo, damu inayo mema, damu ya uzima, damu ya baraka, damu ya mafanikio ambayo leo tutaenda kuitumia kufuta damu zote zinazoongea juu ya familia yetu. Ya kwamba unakuta ya kwamba ndani ya familia yako magomvi yanaweza yakaibuka, na magomvi haya ikajikutana kuna mambo ya kudhulumiana au kuna mambo ya kuumizana, na kwa sababu ya mambo haya maneno yakatoka, vitu watu wakanena. Naelewa hivi, maneno ni roho. Yale maneno mabaya yanapotamkwa juu yako, yanapotamkwa juu ya familia, yanapotamkwa juu ya uzao, yanapotamkwa juu ya maisha yetu, yanatupata. Na ndio maana kuna vitu leo vilikuwa ni maneno, leo vimevaa vazi. Maneno ni umbo la rohoni. Nasikia mtumishi wa Bwana, mtu anaposema upate ukoma, maana yake ni ulimwengu wa roho kuna jini la ukoma limeshatumwa. Baada ya muda ule ukoma unapoingia ndani ya mtu, ni lile neno lililolitamkwa limevaa mwili. Naposema ubarikiwe, maana yake nimeachia roho ya baraka ndani yako. Ile baraka ikianza kufanya kazi, maana yake lile neno limevaa mwili. Na ndio maana unaona Mariamu akaambiwa utapokea mimba, utachukua mimba, utazaa mtoto, utachukua mimba, Ya mtoto mwanaume, naye utazaa mtoto, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, yaani Mungu pamoja nasi. Amen. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, amesema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, neno akavaa mwili. Elewa hivi, haya maneno yanayotamkwa, neno ni chochote, neno linaweza likavaa chochote, na ndio maana maneno mabaya yanavaa ubaya, maneno mazuri yanavaa uzuri. Kwa hiyo unakuta yako maneno yametamkwa juu ya familia yenu, yametamkwa juu ya uzao wenu, yametamkwa juu ya tumbo la mama. Yanapokuwa yametamkwa, yale maneno yanasafiri, yanaingia tumboni, yanaingia kwenye damu, yanaingia kwenye mishipa, yanaanza kusafiri kizazi hadi kizazi. Mimi nasema leo navaa gwanda la trafiki wa rohoni. Leo kila kinachotembea, kila kinachozunguka, kila kinachofuata damu ya familia yenu leo lazima kisimame, leo lazima kitulie, leo lazima kikae, leo lazima kirudi kuzimu kwa jina la Yesu. Amen. Unapoona mambo yanatokea kwenye familia yenu kila baada ya miezi kadhaa, kila baada ya miaka kadhaa, kila baada ya kipindi kadhaa, ina maana ya kwamba kuna vitu vimetengenezwa, kuna jambo limepigwa, kuna jambo limewekwa, kuna kitu kimetengenezwa ili kitembee ndani ya familia. Leo kiambie stop, leo kiambie simama, leo kiambie tulia, leo kiambie achia kwa jina la Yesu. Elewa ya kwamba maneno huharibiwa na maneno. Narudia tena, ili neno liweze kuvunjika lazima lipate neno lenye nguvu kuliko hilo. Amen. Na elewa ya kwamba wewe bila kujua umeingia kwenye laana, umeingia kwenye magonjwa, umeingia kwenye balaa kwa sababu ulizaliwa ndani ya familia hiyo. Lakini sikia leo, limetoka neno, liko neno la kubatilisha, limetoka kwenye kinywa cha Mungu, liko neno la kufuta, limetoka kwenye pumzi ya Bwana, liko neno la kusema hapana, la kusema hapana, la kusema imetosha, la kusema basi, shetani aondoke. Na leo tunamfuta aondoke kwenye uzao wenu, aondoke kwenye familia yenu, aondoke mahala penu, aondoke kwenye kazi yenu kwa jina la Yesu, na ataondoka. Kwa hiyo unaona, cha kwanza nimesema yako matatizo yanaweza yakafuata damu za familia. Matatizo haya yanaweza yakatokana na makosa ya wazazi. Amen, yakafuata. Matatizo mengine yanaweza yakawa ni maneno yaliyotamkwa, ni maneno yaliyotamkwa na mtu mwenye wivu, ni maneno yaliyotamkwa kwa sababu fulani, ni maneno yaliyotamkwa na watu fulani. Kwa hiyo yanaweza yakawa na makosa yalifanyika, pia yanaweza yakawa sio makosa yalifanyika, ila ni mtu alisema, ni mtu aliongea, ni mtu alitamka. Kile kitu alichotamka mtu kinaenda kikivaa mwili, kinaenda kikitokea kwenye familia yenu, kizazi hadi kizazi, watoto hadi watoto. Na ndio maana leo yako maneno ya kuyafuta ndani ya familia yenu. Vipo vitabu vya laana vilivyoandikwa ndani ya familia, leo lazima vichanike, leo lazima tuvichome moto, leo lazima tuviteketeze kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo unakuta ya kwamba kuna mtu ametamka maneno, na kwa maneno aliyotamka ameichorea familia yenu mchoro wa kushindwa, mchoro wa magonjwa, mchoro wa balaa, mchoro wa matatizo au wa vifo vya mara kwa mara. Kwa hiyo unakuta ya kwamba kila mwaka mnazika, au kila baada ya miezi fulani mnazika, au mtu akifika kiwango fulani anaishia pale. Na ndio maana kuna mipaka ya kutengeneza ndani ya familia. Mipaka inatengenezwaje? Mtu anaweza akaenda kwenye familia, akaenda kwa mganga kwa ajili ya familia yenu, na anapoenda kwa mganga kwa ajili ya familia yenu, anaenda kuwatengenezea mpaka wa maisha. Mpaka wa maisha ni boundary, usivuke hapa, au wasivuke hapa, au wasiende zaidi, au wasipige hatua, wasifanikiwe.
Juzi wakati nafundisha hapa asubuhi, ilikuwa ni wiki iliyopita, nilikuwa nafundisha watumishi wa Mungu asubuhi hapa, nikawapa kisa kimoja, kisa cha mama mmoja. Huyu mama ananiambia yeye aliolewa kwenye familia, na hii familia ilikuwa na watoto wawili wa kiume. Kwa hiyo kuna ana shemeji yake ambaye ndio mkubwa, alafu ana mume wake ambaye ni mdogo. Sasa akaniambia wakati watoto wake wanakuwa na watoto wa shemeji yake wanakuwa, wakaenda shule moja, lakini akajikuta ya kwamba watoto wake wanakuwa namba zao zinakuwa kutokea mwisho, ila watoto wa shemeji wanakuwa ndio wanaongoza darasa, wanakuwa ndio wanaongoza, wanakuwa ndio wanakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini wa kwake ndio mwisho anavuta. Sasa kile kitu kikamuumiza sana yule mama. Akaniambia baadaye akapata taarifa kuna mganga yuko mahali. Kwa hiyo akawa ameenda kwa yule mganga. Alipoenda kwa yule mganga, yule mganga akamwelezea. Baada ya kumwelezea yule mganga akamwambia twende. Akazunguka nyuma ya nyumba ya mganga. Nyuma ya nyumba ya mganga ana miche ya miti mingi mingi. Akachukua mche mmoja, wakatembea ndani ya pori la mganga kama dakika 45 mpaka lisaa hivi. Wakafika mahala wakachimba shimo, wakaupanda ule mti. Baada ya kupanda ule mti, wakakubaliana na mganga, kila mwezi anatuma kwa mganga shilingi 50,000 ya kumwagilizia mti maji na kutunza ule mti ukue. Kwa hiyo akaniambia baada ya kutoka kwa mganga, matatizo yakaanza kwa watoto wa shemeji yake. Baada ya muda wale watoto mara wakaanza kushindwa shuleni taratibu, wanashindwa taratibu, wanashindwa taratibu, wengine wanaacha shule, wengine wanaanza kuvuta bangi, wengine wanaanza kutokueleweka. Anasema baada ya muda wale watoto wa shemeji yake wote wakarudi nyumbani. Akaniambia mpaka sasa tunaongea walikuwa wako nyumbani, wana akili, wana maarifa, lakini hawawezi kuendelea. Kwa nini? Kuna pando limepandwa kwa ajili ya familia yao. Na ndio maana uone hivi, mtu anaweza akapanda kitu, akapanda ugonjwa, akapanda umaskini, akapanda laana, akapanda mmea ndani ya maisha, akapanda mmea ndani ya shamba, lakini mmea huu ameupanda sio kwa ajili ya shamba lake, kwa ajili ya familia yenu, kwa ajili ule mmea unavyoongezeka, unavyokuwa, maisha yenu yanaharibikiwa au matatizo yanakuwa kwenu. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu unapambana usonge mbele, kuna mambo unapambana upige hatua, lakini familia inakuvuta, familia inakurudisha nyuma, familia inakulazimisha uache kusonga mbele, uache kupiga hatua, uache kufanikiwa, uanze kurudi nyuma. Kwa nini? Kuna vitu familia inavihitaji ambavyo vinakufanya ushindwe kusonga mbele. Leo hiyo kamba ya familia inayokuvuta nyuma, nasema tunaikata, nasema inakatika kwa jina la Yesu. Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo kuna mapando ya kishetani ambayo yanapandwa ndani ya familia, ambayo yanadumu ndani ya familia, yanakaa ndani ya familia, yanakuwa ni chanzo cha matatizo ndani ya familia. Na ukitaka kujua kuna pando ndani ya familia ni rahisi sana. Unaweza ukaona familia yenu inakuwa na matatizo ya msimu. Yaani kuna msimu familia imetulia, kuna msimu hali ya familia inavurugika, yaani kanapita kama kwa upepo fulani fuu, yaani vurugu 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 vurugu, mpaka inatulia tena, mtatulia tena. Maanake mkitulia hivi, maanake ama ule mti kuna jua kule porini, ule mti umekosa maji kule porini, ule mti kuna shida ya upepo, kuna shida ya hali ya hewa, na ndio maana umeanza kusinyaa tena. Unaona, unashangaa mambo yenu yanakaa vizuri, mvua ikanyesha tena kule msituni, mvua ikinyesha tena hali ya mti ukaanza kwenda vizuri, ikaanza kukaa vizuri, matatizo yanaanza. Kwa hiyo unaanza kuona hivi, mtu anaweza akaenda kwa mganga, mtu anaweza akaenda kwenye madhabahu za giza au kwenye mawakala wa giza, na anapoenda kule anatamka maneno au anapanda maneno kwa ajili ya familia yenu. Na anapoyapanda ya maneno, unakuta kwamba familia yenu haiwezi kusonga mbele, familia yenu haiwezi kushinda, kwa sababu liko La umaskini, liko pando la balaa, liko pando la shida limepandwa juu ya familia, na ndio maana mikosi haiishi kwenye familia. Kama kuna jambo nimewahi kulifanya sana ni migogoro ya familia, yaani kwenda kutatua migogoro ya familia. Migogoro ya familia ni kati ya research ambayo nimeifanya kwa muda mrefu kwenye maisha yangu ya kumtumikia Mungu. Lakini unaweza unafika kwenye familia unatafuta wanachogombania, ukiona hukioni, mpaka unajiuliza hawa watu ni vipofu, ni viziwi, ni vichaa au ni kitu gani? Kwa sababu wanachogombania hakipo, hakipo. Familia moja, baba yao amefariki, wamemwacha mama yao. Huyo baba alikuwa na mahala na shamba eka 10, na ile shamba eka 10 ana watoto watatu. Wale watoto watatu amewagawanyia shamba na ameweka mipaka na barabara. Sasa baada ya baba yao kufa, sasa wanaenda kwa kwenye shamba, wanafika kwenye shamba pale, migogoro unaanza. Mama yake akashangaa wanaye watatu wanapigana, yaani huyu anapigana na huyu na huyu anapigana na huyu. Hakuna ambaye tuseme ni mmoja, watatu wote, kila mmoja na ugomvi na mwenzake. Sasa akafika mahala yule mama akaona jambo hili hapana, akaja kanisani. Kuja kanisani, naongea nao siwaelewe, kabidi tusafiri mpaka tu kwenye ile shamba. Nimefika kwenye lile shamba, nimeona shida wanayogombania ni hatua hii, hatua hii, yaani hatua moja ambayo hata huyu mmoja akisema hiyo nakupa, hapungukiwi na kitu. Na sio shamba moja. Huyo baba sio kwamba ni hilo shamba tu kaacha, kuna mashamba mengine yako mahala pengine, lakini hatua kamoja kanawatoa jasho, ambapo hatua hapo ni kwamba hiyo hatua ndio njia kuu ya kuingia kwenye kila mtu kuingia kwenye nyumba yake au kuingia kwenye kiwanja chake, na kila mmoja amekataa, haipiti hapa. Yasema hapana, haipiti hapa, inapita pale. Yasema hapana, hapo haipiti, inapita hapa. Huyu anasema hapana, inapita hapa, ambapo ni kitu tu cha kuelewana, cha kusikilizana na inaisha, lakini wamekataa. Yaani mimi nafika hapo naongea na yule kijana, namwambia, mbona shamba hili ni kubwa sana, wewe ukiacha hii hatua hii ikawa njia inakuuma nini? Ah, mchungaji, hapo hapana, hapo hapana, hapo hapana, hapo patachimbika. Akaenda kuchukua panga, akasogea nalo pale. Mchungaji, ukiweka shamba hapa upanga unapita, yeyote atakayechimba hapa na kata. Akamwambia basi yule mkubwa, wewe si mkubwa, basi tuache hapa, tuweke hapa kwako. Mchungaji, mchungaji, mimi nitapungukia, wenzangu watakuwa na eneo kubwa sana, kubwa mno, mimi nitakuwa sina kitu. Sasa nilivyoona kwamba mgogoro unaenda sana, tukashikana, nikamwambia basi njoni tuombe, tumwachie Mungu, Mungu ataamua. Tukashikana pale, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Baada ya kuomba kwa muda fulani, nikamwambia basi tuacheni haya maeneo yasiwe na njia mpaka siku Mungu atakapoamua tutakuja kuweka njia, tuondoke. Naambia tuondokeni. Kila mmoja akaanza kujifuta, mchungaji hapana, tuweke kwangu. Huyu mwingine hapana, tuweke kwangu. Naambia si mmekataa wote, tuondokeni, tuache na ile eneo mpaka siku Mungu atakapoamua tutakuja kuweka. Baada ya kuomba, kila mtu yuko tayari, uwanja upite. Sasa unajiuliza, kabla ya kuomba kilikuwepo nini? Na ndio maana uone kwamba matatizo ya familia yetu au changamoto za familia yetu hazijaanzia mwilini, zimeanzia rohoni. Mwilini zimevaa tu sura, mwilini zimevalishwa tu vazi, lakini chanzo kikuu ni kwenye ulimwengu wa roho. Chanzo kikuu ni yale maneno yaliyotamkwa. Chanzo kikuu ni ule mchoro uliochorwa. Chanzo kikuu ni ule Familia imejengewa msingi wa kushinda, msingi wa kutokupata. Kwa hiyo unapozaliwa ndani ya ile familia, unakaa kwenye ule msingi wa kutokufanikiwa, unakaa kwenye ule msingi wa kutokupata, unakaa kwenye ule msingi wa kutokupenda, wa kutokutoboza, wa kutokufika. Kwa hiyo kwa sababu tayari ule msingi ndio wanafamilia wote wanapita, ile njia ndio wanafamilia wote wanapita, wanafamilia wamechongewa njia, njia imechongwa ya umaskini, njia imechongwa ya migogoro, njia imechongwa ya balaa na mikosi, njia imechongwa ya kuachika, njia imechongwa ya kutokuzaa, njia imechongwa ya mambo yasiyofaa, ambayo leo tunaikamata hiyo njia na tunaifunga kuanzia sasa. Misala ya njia ya Bwana ipasuliwe mpya kwenye familia yenu, ipasuliwe mpya kwenye ukoo wenu, ipasuliwe mpya kwenye uzao wenu, ipasuliwe kwa jina la Yesu. Amen. Unapomwona yule mtu, kwa sababu andiko letu sisi la somo hili limeanzishwa na yule jamaa wa Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 16. Yule jamaa wa Luka sura ya 12 anamfuata Yesu, anamwambia Bwana, Bwana, anamwambia Bwana, unisaidie, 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 umwambie ndugu yetu akatugawie mali yetu. Yaani huyu ndugu ina maana yuko pale, inawezekana ni mmojawapo wa wanafunzi, kwa sababu jinsi anavyosema sio ukamwambie, umwambie, maana yake yuko hapa, mwambie akatugawie mali, lakini hataki kugawa. Ana Yesu lakini hataki. Kwa hiyo kuna vitu ni roho mbaya imeshajengwa, ni roho mbaya imeshatengenezwa, ni roho mbaya imeshapandwa ndani ya familia. Lakini nasema leo tunageuka kuwa vifaa vya rohoni, tunageuka kuwa silaha za rohoni, tunageuka kuwa silaha za Mungu za kuwatengeneza, za kuchonga, za kuondoa, za kuharibu kila pando la kishetani lililopandwa juu ya familia yenu, juu ya ukoo wenu, juu ya maisha yenu. Leo inang'olewa kwa jina la Yesu. Lazima liondoke. Lazima leo machozi ya kifamilia yafutwe kwa jina la Yesu. Kila changamoto iliyoanzia kwenye maneno, kila changamoto iliyoanzia kwenye pando, kila changamoto iliyoanzia rohoni kwa mpango wa kienyeji, kwenye makosa ya kifamilia, leo yanafutwa kwa jina la Yesu. Amen. Hebu simama kwa miguu yako, tufanye kazi. Unapoona kilio, uzito, shida, maisha yenu yanakuwa ya ugumu, maisha yenu yanakuwa ya shida, maisha yenu yanakuwa ya kubishana, maisha yenu yanakuwa ya kupambana, sio mpango wa Mungu. Kuna kitu kwenye familia. Leo muombe Mungu akuonyeshe chanzo cha matatizo ya familia yenu, chanzo cha changamoto zilizojengwa ndani ya familia, zilizojengwa ndani ya ukoo. Na utakapoenda kwenye chanzo na ukipiga chanzo, tatizo la ukoo wenu linaondoka. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo ninatubu kwa niaba ya wazee wa familia, wa mama wa familia, mtu yeyote kwenye familia yetu aliyefanya kosa, aliyefanya uovu, aliyetenda dhambi, na dhambi hii ikazaa matatizo, ikazaa shida, ikazaa balaa, ikazaa mikosi. Leo natubu kwa niaba ya familia yote kwa jina la Yesu. Nasimama leo kama lango la familia kulazimisha kufuta kila dhambi, kila uovu, kila uchawi, kila uganga, kila laana iliyofanyika juu ya familia kwa jina la Yesu. Baba, naomba leo utusamehe sisi, ukatusafishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wote walioabudu sanamu ninatubu kwa ajili yao. Wote walioenda kwa waganga wa kienyeji ninatubu kwa ajili yao. Kwa jina la Yesu ninaondoa ile hasira na uovu wa kishetani juu ya familia kwa jina la Yesu. Ninalifuata lile pando la uovu lililopandwa, yale maneno yaliyotamkwa, vile vitu vilivyochorwa, kila kilichonenwa, kila kilichotamkwa, Walisema mtaolewa, walisema mtakaa kwenye ndoa, walisema mtapata wachumba, walisema mtakubalika, walisema mtapenya. Leo anza kuyafuta hayo maneno katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Simama kama lango la familia, anza kufuta. Simama kama chanzo cha familia, anza kufuta. Simama kama ususufu wa familia yenu. Wewe ndio chanzo, wewe ndio baraka ya familia, wewe ndio ushindi wa familia. Leo futa, leo futa, leo futa kila uovu, leo futa kila laana, leo futa kila neno baya iliyotamkwa juu ya familia. Amua kulifuta, amua kulifuta kwa damu ya Kristo, amua kulifuta kwa uweza wa damu ya kondoo, amua lifutike, lifutike hayo maneno ya magonjwa, hayo maneno ya maumivu, hayo maneno ya uchawi leo yafute, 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 yafute hayo maneno, yafute hayo maneno, maneno yaliyoongelewa juu ya kazi, yaliyoongelewa juu ya madhabahu, yaliyoongelewa juu ya paa, yaliyoongelewa milimani, yaliyoongelewa kwenye maporomoko, yaliyoongelewa angani. Waliongea maneno, waliongea maneno. Leo nasimama kama kuhani, leo nanyamazisha kila neno la uchawi waliolitamka. Nasema nyamaza, ewe neno la uovu, ewe neno la uchawi, ewe neno la uganga, nasema nyamaza, ewe damu iliyomwagika juu ya milima, ewe damu iliyomwagika juu ya maporomoko, ewe damu iliyomwagika isiyo na hatia, walimwaga damu isiyo na hatia juu yetu. Baba alimwaga damu, mama alimwaga damu, mtu yeyote mwanafamilia alimwaga damu isiyo na hatia. Leo ninatubu kwa ajili ya hiyo damu na naiamuru, ewe damu, nyamaza, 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 nyamaza kwa jina la Yesu Kristo. Nanyamazisha damu yoyote inayonena mabaya, damu yoyote inayotamka mabaya, damu yoyote inayozungumza laana, inayozungumza uchawi, inayozungumza uganga, nasema nyamaze, inyamaze, inyamaze mara popote walipo.
Leo naihamisha familia yetu kutoka kwenye madhabahu za kishirikina, za kichawi, za kiganga, naipanda kwenye madhabahu ya Jehova kwa jina la Yesu. Amen. Hebu piga kelele tena kwa Bwana na mkono. Naomba ukae. Kimeeleweka. Amen. Sasa hapa una mahala pa kuanzia. Ukifika nyumbani kabla hujalala, una kitu cha kufanya. Amen. Ukifika nyumbani, haya maombi uliyoyaomba hapa, haya maneno tuliyojifunza, pitia mstari mmoja baada ya mwingine. Baada ya kupitia, pata muda wako dakika 10, 15, 20, piga. Amen. Ukifanya hivyo utaanza kuona matatizo baadhi au matatizo yote ulionayo yanaondoka. Amen. Kwa nini? Hiki ndicho chanzo cha matatizo asilimia kubwa kwenye maisha yetu. Amen. Hebu shika sadaka yako sasa tuweze kumtolea Mungu. Napomtolea Mungu, tamka neno, mwambie Mungu hii changamoto, hii changamoto kwenye ibada hii, hii changamoto kwenye somo hili, ili changamoto lazima iondoke kwa jina la Yesu. Rando saba rika yanurubushe Baba. Baba, katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo, na ibariki sadaka hii na itakasa kwa mamlaka ya damu ya kondoo, kwa uweza wa mamlaka ya Mungu aliye hai, na iweka hii sadaka katika mikono yako mitakatifu Jehova Nisi. Baba, kila changamoto iliyoivaa hii familia, kila changamoto iliyoikamata hii familia, kila changamoto inayoifunga hii familia, leo naiteketeza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama kuna sadaka nyingine yoyote inayonena uovu, inayonena ubaya, inayonena uchawi juu ya hii familia, naiambia leo.